Tena katika kipindi kingine, na hii kipindi ni kama hitimisho ya mafundisho ya msingi ya Ukristo. Na sio kwamba sitaendelea kufundisha, nitaendelea kufundisha mambo mengi ya Kikristo, lakini hii ni kama sehemu ya kwanza. Ni kama hatua ya kwanza ya kujifunza juu ya maisha kama mfuasi wa Yesu. Na kumbuka kwamba tumedokeza kidogo tu, hatujaingia kiundani katika mafundisho mengine. Nimejaribu kupitia maeneo mbalimbali ambayo nimeona ni muhimu kufahamu mwanzo, halafu tutakwenda kuangalia kwa undani zaidi katika maeneo mbalimbali. Labda umehisi mafundisho mengine kuwa mazito au hata ngumu kuzipokea. Kama nilivyosema mwanzo, wokovu si bure. Sasa kama kitu cha bure halafu ina madai tena, inakuwaje hapo? Ndiyo, wokovu ni zawadi. Lakini kama utaweza kufaulu katika maisha ya kumfuata Yesu, moja kwa moja kuna mambo yanakujia. Unahitaji elimu, unahitaji kubadilika kama mtu. Kuna mambo mengi ambayo yanafuata. Lakini kumbuka kwamba yote hayo yanafanyika pamoja na Mungu na pia yanafanyika katika speed ambayo unaiweza. Kwa hiyo yote hayo ambayo labda utasema kwamba imekuwa ni magumu kufahamu, labda hata kuyatekeleza, lakini ni kwa ajili ya msaada wako. Ni kama ilivyo na kazi yoyote. Kama unataka kujifunza kazi fulani, kama unataka kuwa daktari, huwezi ukaenda hospitali ukaomba kazi ya daktari na hujasomea, kwa sababu hautafaulu, utakwenda kuua watu. Unahitaji kwanza unakubalika labda kuingia katika elimu, halafu unajifunza, halafu unapitia matesti mbalimbali, yani ni njia ndefu sana mpaka unakuwa daktari wa hospitali wa kuweza kuwatibu watu. Na karibu kila kazi inakuwa na process yako ya kujifunza. Kazi zingine inachukua maisha marefu kujifunza. Hata utasema labda mkulima, utasema lakini mbona hiyo unaanza tu unashika jembe unalima. Lakini mkulima ambaye analima vizuri na anapata mafanikio katika mashamba yake, yeye lazima awe na ujuzi. Ukiniweka mimi nianze kulima, unafikiri nitapata mafanikio? Hata kidogo. Inahitaji elimu yake, kila kitu inahitaji elimu yake kusudi uweze kufanikiwa katika yale unayoyafanya. Kwa hiyo mafundisho ya ufuasi, mafundisho ya kuwa mfuasi wa Yesu ni ile elimu ambayo inatusaidia katika maisha yetu. Tunapokelewa na Mungu kama tulivyo kwa sababu upendo wake ni mkuu na wa ajabu. Yeye anasema njoni kwangu ninyi nyote kabisa mnaosumbukwa na kulemewa na mizigo. Hata kama wewe una ubaya gani katika maisha yako, labda huna hata, yani unapofikiria unasema hakuna anayeweza kunipenda hata kidogo. Mungu anakupenda na anakukaribisha kwake. Lakini si kwamba anakukaribisha alafu anakuachia hivi hivi kama ulivyo. Yeye anajua maisha yako yalivyo na yeye anataka kuboresha yale maisha yako. Na ndio maana ametuwekea njia katika neno lake ya kuweza kupata maisha mazuri yanayofanana na yale maisha ambayo anatupendelea tuwe nayo. Na upendo wake ndiyo inamfanya atuambie tubadilike kusudi tupate maisha yaliyo bora zaidi. Kwa hiyo mara nyingi tunaporekebishwa na watu au na walimu wetu, mara nyingi ni kama vile kitu cha kwanza mtu akikukosoa, hebu tafakari, mtu akikukosoa si kitu cha kwanza, ni kama vile unahisi kama vile umekasirika kidogo. Lakini baadaye unapotulia, unapoanza kufikiria, unaona kwa sababu amekukosoa, sasa unaweza ukafanya kitu kilicho sahihi zaidi, si ndio? Kwa hiyo watu wanapoturekebisha, watu wanapotusaidia, ingawa tunaumia kwa sababu tulikuwa tunakosea, lakini mwisho wake unakuwa mzuri kwetu. Mimi ninapo Soma neno la Mungu na ninapoanza kujifunza zaidi na zaidi juu ya neno la Mungu, ninaona kwamba imani au maisha yangu sio kitu cha kuchezea. Siwezi kupuuzia, siwezi nikadhani kwamba hata nikifanya nitakavyoamua mambo bila shaka yatakuwa mazuri mwishowe. Hapana, neno la Mungu linanionyesha kwamba ninahitaji kuwa serious, ninahitaji kweli kuangalia maisha yangu na kuyaweka sawa. Kwa hiyo usichezee maisha ya milele. Jitahidi kuweka maisha yako sawa, jitahidi kushughulikia maeneo katika maisha yako, uweze kuwekwa huru, uweze kuwa mtu ambaye ana amani na Mungu. Na ni muhimu sana kukumbuka kwamba muda tunaoishi hapa duniani, kama una bahati unafikia miaka sijui 70, 80, 90, wapo ambao wanavuka hata 100, lakini hao sio wengi sana. Huu ni muda mfupi sana ukitazama katika mtazamo wa milele, kwa sababu milele hauna mwisho. Ni kama sijui tuseme nini, yani ni kama hakuna kitu. Kwa hiyo hata kama tunapitia mambo mazito hapa au inabidi tujishughulikia hapa kwa muda mfupi, tunajiandaa kwa maisha ya milele. Na maisha ya milele ni marefu sana kuliko maisha ya hapa duniani. Ingawa saa nyingine tunaishi kama vile maisha tulionayo ni hayo hayo tu, ni miaka michache hapa duniani tu. Tunapoishi hapa tunaweka msingi wa maisha ya milele. Na kwa hiyo tujenge vizuri, tujenge imara. Na kama unavyojua jinsi tunavyoishi hapa ndiyo itatupeleka aidha kwa Mungu au mbali na Mungu katika maisha yetu ya milele. Hakuna sehemu ya katikati, hakuna sehemu ya kusema okay, hao walikuwa wabaya wataenda jehanamu, hao ni walimfuata Mungu wataenda mbinguni, hao ni kama vile hawakueleweka, kwa hiyo tunaweka sehemu ya ambayo haieleweki. Kuna sehemu mbili tu. Katika mafundisho ya Biblia tunaona kuna sehemu mbili tu. Kwa hiyo inahitaji uhakikisho unafika pale ambapo ni kuzuri. Kwa hiyo kuwa mwanafunzi duniani ni njia ya kwanza kuonyesha watu jinsi mbingu ilivyo. Inakuwa kivutio kwa watu kumtafuta Mungu na maisha ya milele. Na wewe, kama wewe ni mfano mzuri wa kufuata, utawavuta watu kufika mbinguni. Na hiyo nafikiri tukifaulu katika hili, tunaweza tukasimama siku ya hukumu na kujisikia, kwa sababu tutapongezwa na Baba yetu wa mbinguni. Okay, nilisema kwamba hayo ni mafundisho ya mwisho katika sehemu hii ya video zangu, lakini tutaendelea. Karibu kila wiki nitakuwa ninatoa mafundisho juu ya maisha ya Kikristo. Nitajitahidi kutoa video at least moja kila wiki. Kutakuwepo mafundisho ya tunaita madoctrine, ni mafundisho yani jinsi tunavyoamini, kwa mfano juu ya Mungu, juu ya kanisa, juu ya mambo ya milele, mambo mengine juu ya Roho Mtakatifu, mambo mbalimbali ambayo yanahusika na mafundisho na jinsi Biblia inafundisha na jinsi kanisa inayofundisha. Lakini mafundisho mengine ni kama yatahusu namna ya kuishi maisha yako ya kila siku kama Mkristo. Hayo yote yanaendana. Na sehemu nyingine ni kwamba nitakapoona kuna maswali ninyi wasikilizaji mnauliza na mnahitaji kujua kitu, nitajaribu kufanya video ambayo inahusika na mambo kama hayo pia. Ya labda kujibu maswali, ninakuwa ninajaribu kufanya video ambayo inajibu maswali fulani fulani. Na nitakuwa ninayachanganya. Bado sasa hivi ninakwenda kufundisha juu ya Mungu alivyo. Tunahitaji kumfahamu huyu Mungu wetu. Kwa hiyo sasa hivi vipindi vinavyofuata sasa hivi vitakuwa vinahusu jinsi Mungu alivyo. Kusudi uwe na jibu. Mtu akikuuliza sasa huyu Mungu naye muamini yukoje, utapata njia ya kuweza kuishi yeye yuko hivi na hivi na hivi na hivi, Biblia inafundisha hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo hiyo itakuwa ni vipindi vinavyokuja baada ya vipindi hivi vya msingi. Kwa hiyo ni ombi langu kwamba mafundisho haya yamekusaidia katika maisha yako na katika maisha yako kama Mkristo. Na kama ni hivyo, Weka ile thumbs up, inasaidia. Na pia kama hujaanza kusubscribe, naomba ufanye hivyo kwa sababu hii itakusaidia. Utapata vipindi vyote vinavyotoka, na hasa kama unauliza swali au unatoa comment, unahakikisha kwamba jibu la hiyo comment au swali utaweza kuipata pia. Kwa hiyo mpaka hapo tutakapoonana tena, Mungu akubariki sana.